Akizungumza mara baada ya kuzindua tawi la benki ya CRDB huko Wete, amesema Zanzibar itazidi kuimarika kutokana na mashirikiano yaliyopo baina ya serikali na taasisi hizo.
Vile vile tutashuhudia utoaji wa zana au tuseme nyenzo kwa wajasiriamali wetu. Tulikubaliana wakati ule wa kampeni kwamba tutawasaidia wajasiriamali kwa mitaji, kwa nyenzo, kwa elimu, kwa masoko, kwa kila kitu. Leo nafurahi kuona kwamba mbele yetu wako vijana watakaopokea pikipiki na baadaye tutakwenda kwa vijana au vikundi vitakavyopokea maboti kwa ajili ya ukulima wa mwani na uvuvi. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba ahadi zetu zinatimia kwa kushirikiana na wenzetu wa taasisi za fedha ikiwemo hususan CRDB. Tunawashukuru sana.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Saada Mkuya Salum amesema benki ya CRDB imekuwa mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo nchini.
Pale certificate inapoingia tu basi lazima hizi fedha zitoke, zifanyiwe verification haraka na zitoke. Basi Mheshimiwa Rais, sisi vile vile tulikuwa katika maono yako kuona kwamba hatukukwamishi katika eneo lolote kwa ajili ya utoaji wa fedha hizi, na tumehakikisha kwamba tumezisimamia na tumezitoa na zimekwenda kutekeleza.
Naye mkurugenzi mtendaji CRDB Abdulmajid Msekela amesema benki yake imekuwa ikijivunia mashirikiano yaliyopo kati yao na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwamba wataendelea ushirikiano huo ili wazidi kuimarisha maisha ya wananchi. Mapema akiwasilisha ripoti ya utekelezaji wa mkoa wa Kaskazini Pemba huko katika ukumbi mdogo wa Baraza la Wawakilishi Wete, mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu amesema katika kuinua uchumi wa wananchi ndani ya mkoa wake, serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali.
Mkoa umetoa mikopo ya ahueni ya Uviko 19 yenye thamani ya shilingi bilioni 1,043,748,000 kwa vikundi 109 vya wajasiriamali vyenye wanufaika 3813. Mheshimiwa Rais, tarehe 26 mwezi wa 7 utaona wanufaika hao na shughuli zao kule Micheweni kwa mujibu wa ratiba.
Ziara hiyo, Mheshimiwa Rais ametembelea ujenzi wa skuli ya ghorofa ya Jadida Msingi, ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Wete huko Kinyasini, pamoja na ujenzi wa skuli ya Kojani, ambapo ziara hiyo ni mfululizo wa ziara yake ya kuitembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya zote za Zanzibar. Kesho Mheshimiwa Rais anatarajiwa kuendelea na ziara yake katika wilaya ya Micheweni. Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.